أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضيين بأبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa katika siku ya Aljumaa, tukiwa katika mwezi pili Safar, tukiwa katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Safar. Mwezi wa Safar ni katika ile miezi ambayo Mashia bado wapo kwenye huzuni, bali huzuni kwa Mashia na kwa Waislamu kiujumla inazidi kuendelea, bali imeongezeka kuliko ilivyokuwa Muharram. Mwezi huu wa Safar ni mwezi ambao ukirudi katika historia hakuna tukio hata moja la furaha kwa Ahlul Bait. Hakuna tukio hata moja linaloonyesha kuna jambo zuri lililotokea Ahlul Bait ndani ya mwezi huu. Mwezi Safar tunapoangalia haraka haraka, kwanza umeanza tukio la kwanza linalohesabika katika historia ni tukio la vita vya Siffin, vita alivyopigana al-Imamu Ali na Muawiya. Ndio tukio la kwanza tunaloanza kuliona katika mwezi huu wa Safar. Katika tukio ambalo tutalikuta katika mwezi huu kuna matukio makuu matatu ambayo ni matukio makubwa zaidi kwa Waislamu na hakuna matukio kama hayo. Tukio la kwanza kubwa tunaliona ndani ya mwezi huu wa Safar ni kifo cha al-Imam al-Mujtaba alayhi salam. Al-Imam al-Mujtaba amefariki mwaka wa 50 katika mwezi wa Safar. Tukio jingine ni kifo cha al-Imam Ridha, naye amefariki ndani ya mwezi huu wa Safar. Na tukio kubwa kuliko matukio yote ni tukio la kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye amefariki katika mwezi 28 Safar mwaka wa 11. Na kuna matukio mengine madogo madogo, lakini hayo yote pia yanahusiana na jambo la msiba. Utaangalia utakuta msiba wa Ammar bin Yasir. Ammari sahaba huyu ambaye ndiyo sahaba wa kwanza alianza kufanya takia. Takia tunayoambiwa na al-Imam Sadiq, mtu ambaye hana takia hana dini. Takia ambayo imekuwa ndio shiar ya iman. Ammar bin Yasir alificha imani yake na kudhihirisha ukafiri baada ya kuona baba yake na mama yake wameuawa. Ammar bin Yasir ambaye Bwana Mtume alimwambia taktuluka alfi'atul baghiya, utauawa na kundi ovu. Huyu Ammar ameuawa katika mwezi Safar. Tukio jingine ni tukio la Salman al-Farisi, kifo cha Salman al-Farisi.
Salman al-Farisi ambaye anaambiwa Salmanun minna ahlul bait, Salman aliyekuwa akitengwa baada ya kuwa anaonekana ni mtu ambaye aliyotoka Irani, sio mtu, sio Mquraish, sio Muhashim. Ahlul Bait wakamwambia Salmanul Muhammadi. Salmani akaitwa ni Salmani anayetokana na Muhammad, Salmani minna ahlul bait, naye amepata shahada ndani ya mwezi wa Safar. Tukio jingine tutalikuta ni tukio la kifo cha Muhammad ibn Abi Bakar. Muhammad ibn Abi Bakar mtoto wa khalifa wa kwanza Abu Bakar ibn Abi Quhafa, naye amefariki ndani ya mwezi huu wa Safar. Abu Bakar Muhammad huyu amelelewa na al-Imam Ali na makuzi yake ni makuzi ya al-Imam Ali alayhi salam. Katika matukio yanayotajwa ndani ya mwezi huu ni tukio la kifo cha binti ya al-Imam al-Hussein ambaye ni Ruqayya, ambaye alifariki Sham kama ilivyoelezwa. Alifariki baada ya kuletewa kifo cha baba yake, baada ya kuletewa afwan kichwa cha baba yake, akaweza kufariki muda ule na kuzikwa Sham. Mpaka leo hii kaburi lake lipo Sham. Katika matukio yanayotajwa ndani ya mwezi huu ni tukio la kifo cha mama yake Nabiullah Isa alayhi salam, Sayyida Maryam, naye amefariki ndani ya mwezi huu. Mwezi Safar ni mwezi ulamaul akhlaqi na ulamaul nujum wanauita ni mwezi shahrun nuhus, mwezi wa nuksi, mwezi wa mabalaa, mwezi ambao hauna kheri ndani yake, mwezi ambao mashakil na matatizo ni mengi sana ndani ya mwezi huu. Ibtilaati ni nyingi ndani ya mwezi huu. Mambo mengi ya mafanikio hayawezi yakaenda ndani ya mwezi huu. Kwa mwezi Safar ni katika miezi ambayo kuna nuhus, miezi ya nuks idha saha tabir, kwamba mwezi huu hakuna baraka ndani yake, hakuna kheri ndani yake. Mambo yote unayofanya ni mambo ambayo hayana kheri ndani yake, kwa kuwa ni mwezi una nuksi. Na miezi ya nuksi kwa wataalamu wanasema mambo mengine hakuna jambo linaloweza kutimia ndani ya mwezi huu. Lakini sasa ndani ya mwezi huu, kwa kuwa ni mwezi wenye nuksi, mwezi wenye mabalaa na matatizo, mwezi ambao changamoto ni nyingi ndani ya mwezi huu, kwa kuwa ni mwezi ambao umegubikwa na huzuni na matukio makubwa makubwa ya kuwauzi na kuwakera Ahlul Bait, kuna mambo ya kuyafanya ili kuepukana na mabalaa na matatizo hayo. Maulama wanaelekeza mambo muhimu ya kuyafanya ndani ya mwezi huu wa Safar ili kufanikisha mambo yako, ili mambo yako yawe ni ya baraka, yawe ni ya kheri. Unapoyafanya ndani ya mwezi huu wa Safar, jambo la kwanza la kulifanya ni as-sadaqa, jambo litakalokulinda na mabalaa na nuksi za mwezi huu ni kuwa ni mtoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu anasema Bwana Mtume, as-sadaqatu tadfa'ul bala, sadaka inaondosha mabalaa, sadaka inakulinda na mabalaa. As-sadaqatu tadfa'u mitata sui, sadaka inakuepusha usikumbane na kifo kibaya. Ulikuwa umepangiwa utakufa kifo kibaya, ima ni kwa kupata ajali au ni kwa kuchoma moto au ni kwa kuangukia sehemu yoyote ile. Kwa kutoa sadaka ndani mwezi huu hautokumbwa na jambo hilo. Kwa hiyo sadaka Inakuepusha na mambo mabaya, inakuweka mbali na mitihani na changamoto za hapa na pale za kimaisha. Isitoshe hivyo, sadaka ina mambo mengi, kwani sadaka inaelezwa as-sadaqatu tuzidu fil umr. Sadaka, unapotoa sadaka inakufanya uongeze umri wako wa kuishi. Ulikuwa ni wa kuishi miaka 20, kwa kutoa sadaka unaweza ukaongezewa miaka 20 mingine. Sadaka ina nafasi kubwa ya kubadilisha maisha ya binadamu. Sadaka inaweza ikakufanya usiumwe maradhi almudmira, maradhi ambayo hayana tiba. Kupitia sadaka unaweza ukaepuka na mambo hayo. Kwa hiyo jambo la kwanza la kulifanya ndani ya mwezi wa Safar ili kuwa mbali na mabalaa na matatizo ya mwezi huu ni kutoa sadaka. Jambo la pili ni al-ikthari min al-ad'iya, kuwa ni mwingi wa kuomba dua. Hakuna kitu unachokifanya ila isipokuwa unamtanguliza Mungu. Hakuna kitu unachokifanya ila isipokuwa unaomba dua. Ndio pale mnaona katika dua nyepesi tu ya kuzisoma ni albasmala. Kitu chochote ukianze bismillahir rahmanir rahim, unaamka bismillahir rahmanir rahim. Kitu chochote unachotaka kukifanya kianze kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwani jambo lolote ambalo halitofanywa bila ya kuanza na jina la Mwenyezi Mungu, jambo hilo linakuwa halina baraka. Kwa ili kujilinda na mabalaa ya mwezi huu ni ukithirisha al-ad'iya, kwani inaelezwa kutoka Bwana Mtume akisema ad-duau silahul mu'min, dua ndio silaha pekee ya muumini. Muumini hahitaji abebe kisu, bastora, abebe dababa na kitu kingine chochote kile. Muumini namtosha kuwa na dua. Ad-duau silahul mu'min. Wewe unaposoma dua huhitaji ubebe kisu, huhitaji ubebe silaha yoyote ile. Dua kwako wewe ni silaha tosha. Ad-duau amududdin, dua ndiyo nguzo ya dini. Hakuna kitu utakifanya, hakuna imani bila ya kuwa na dua. Sasa hivi unaamini 100% mimi ni Muislamu, lakini hapo hapo ni lazima umuombe Mungu, umuombe Mungu akuthibitishie ile imani yako, aifanye imani yako ndio imani inayotakiwa. Unaweza ukawa ni Muislamu hali ya kuwa sio Uislamu unaotakiwa. Unamwomba Mungu akupe mwongozo na irshadat ili uweze kuwa ni Muislamu wa ule Uislamu uliotakiwa. Adduau nurun baina samawati wal ard, ndio nuru iliyoko mbinguni na ardhini. Dua, kwani inaelezwa Bwana Mtume katika watu waliokuwa wakiongoza kwa dua ni Bwana Mtume. Hakuna kitu alikifanya Bwana Mtume ile isipokuwa alisoma dua. Ndio pale inapoelezwa alikuwa anapoinuka ile akishuka kwenye godoro lake, kharra sajidan, anaenda moja kwa moja anasujudu kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameamka salama. Anapopanda kitandani, anapotaka kulala, anamuomba Mungu na kumshukuru Mungu kuwa amebaki salama, ni mzima wa afya mpaka anarudi tena kulala, na anamwaga Mwenyezi Mungu, kwani akilala anaweza asiamke tena. Katika mambo muhimu ya kuyafanya ndani ya mwezi huu ni al-ikthari min al-adaiya, kuomba dua mara kwa mara, kwani mwezi huu ni mwezi ambao umeuliza ulimwengu. Hakuna kiumbe kilicholia, hakuna kiumbe ambacho hakijalia ndani ya mwezi huu. Ni mwezi uliozidiwa na miezi yote baada ya kuondokewa na rahmatan lil alamin, kiumbe bora zaidi ambako kwenye ulimwengu huu hakuna kiumbe kama hicho. Mwenyezi Mungu akikisifu kiumbe hichi akisema ni basharun la kalbashar, ni kiumbe, ni mwanadamu lakini sio kama mwanadamu mimi na wewe.
Ni kiumbe lakini sio kama kiumbe. Ndio mnakikuta moja wa shairi akikisifu kiumbe hichi akiambia khuliqta mubarra'an kaannaka khuliqta kama tasha. Wewe Muhammad, wewe umeumbwa kwenye ukamilifu kama vile ni wewe ndio ulikuwa ukitaka uumbwe vipi. Yani almathal, mtu anapotaka kujenga nyumba, anapokuja fundi anamtafuta injinia na kumchorea ramani ya nyumba anayotaka, staili ya nyumba anayotaka. Mshairi anamwambia Muhammad, umeumbwa ni kama vile ulikaa ukachora picha alafu ukajitaka wewe uumbwe vipi. Kama vile yule aliyo mbele ya saluni, mbele ya kinyozi, anataka kinyozi amchonge vipi, na wewe ndivyo ulivyoumbwa kwa staili hiyo. Kiumbe hichi kiliondoka ndani ya mwezi huu, mwezi wa Safar. Falidha, mwezi huu ni mwezi wa nukhusi, mwezi wa mabalaa. Tukithirishe dua na tukithirishe kurudi kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kusalimika na matatizo na mabalaa mbalimbali ndani ya mwezi huu. Nasalullah tabaraka wa taala ay yarzuqana shafaat al-Husayn wa shafaat Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajmain alladhi summiya fis samai bi Ahmad wa fil ardiyina bi Abil Qasim Muhammad. Tukiwa katika masiku meusi, masiku ya huzuni kwa Ahli albayt na kwa Waislamu kiujumla, kwani inaelezwa siku ya leo ni siku ya pili kwa baadhi ya riwaya, watoto wa Bwana Mtume wakiwa katika ardhi ya Sham, wakiwa katika gereza la Yazid, gereza ambalo linaelezwa ni gereza lililokuwa ni jumba la farasi na ngamia wakilala mle, gereza ambalo halikuwa na sakafu wala halikuwa na kuta. Ahlul Bait siku kama ya leo, kwa riwaya inayosema waliingia mwezi mosi wa Safar. Leo ni siku yao ya pili, baada ya kuwa siku ya kwanza ilikuwa ni siku ya furaha, siku ya Idi kwa watu wa Sham. Leo ni siku ya pili, Ahlul Bait wakiwa katika gereza la Yazid, wakiwa katika jua kali, wakiwa katika mateso ya hali ya juu. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa baraka za hawa watu aweze kutusamehe na tuwe ni katika wafuasi wa Ahlul Bait bilfail, kwa kuwa ni wale tunaofuata walioyataka Ahlul Bait. Tuwe ni wale tunayemuua Yazid kwa vitendo na kumuisha Huseni kwa vitendo. Tusiwe ni wale wanayemuua Yazid, wanaomuua Hussein kwa maneno na kumuua kwa vitendo. Lazima tujiweke, tujulikane tuko upande gani, ima ni tunamuua Hussein au tunamuua Yazid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.